Anaitwa Wema Sepetu, ni kipenzi cha Watanzania wengi sana, lakini watu wengi wameonyeshwa kuchukizwa na tukio ambalo limetokea jana, ni pamoja na picha zake kwenye pozi la kimahaba kuvuja akiwa na mwanaume ambaye mpaka sasa hajajulikana. Lakini kwa habari mbalimbali za mitandaoni zinasema kwamba huyo ni mume wa mtu kutokana na pete ambayo alikuwa amevaa kwenye mkono. Kama unavyoona kwenye hiyo picha, mkono alioweka sikioni hapo kuna pete ya ndoa. Ya picha hiyo inamuonyesha mwanadada Wema Sepetu akiwa kwenye vazi la kanga, na kwa nyuma pale kuna mkono wa mwanaume kama unavyoona vizuri kwenye kioo pale kwa nyuma kuna mkono wa mwanaume umeshika makalio ya Wema Sepetu. Na kuna picha nyingine hapa kama unavyoona wanapeana kiss. Lakini mpaka sasa hatujajua ni nani amevujisha hizo picha, lakini inasemekana kwamba aliyepiga hizo picha ni Wema Sepetu kama tunavyoona kwenye hiyo picha ilivyokaa. Mpiga picha wa hizo picha ni Wema Sepetu na alitumia simu yake na isi, lakini mpaka sasa hatujajua ni nani amevujisha na ni kwa lengo gani amevujisha. Hizo picha zimeleta mitazamo tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram. Mashabiki wa Wema Sepetu wameonyesha kulaumu vikali tendo hilo na kusema wamechoshwa na tabia ya Wema Sepetu baada ya matukio mbalimbali ya Wema Sepetu. Kama tunavyojua, mwaka jana mlikuwa kuna picha zimetrend sana yeye pamoja na Kalisa, zote zilikuwa za kimahaba na watu hawakufurahishwa na kitendo hicho, na tena mwaka huu ndo hizi hapa picha. Mashabiki wa Wema Sepetu hawajafurahia kabisa kitendo hichi na wamelaani vikali, na wengine wamesema wamechoshwa kabisa kumsapoti mtu ambaye hajielewi na aonyeshi step zozote za kukua, na wamesema Wema bado hajakuwa na anahitaji kupiga step kubwa sana ili awaridhishe mashabiki wake na kuonyesha kuwa kwa kweli amekuwa. Sasa baada ya hizo picha kutrend sana mitandaoni, dada Wema Sepetu akaenda moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti picha ambayo ni blank, yani picha nyeusi kabisa, na kwa chini pale akaandika caption akasema I'm so disappointed. Lakini kwenye hiyo picha hakuruhusiwa mtu yoyote kucomment kwa sababu comment zote zilikuwa muted. Na hayo ndo mambo ambayo yametrend sana siku ya jana Jumanne kwenye Instagram. Asante sana, naomba uweze kuendelea kutazama Hot Chamber kwa kila siku tuna upload habari. Usisahau kuminya kengele hapo kwa kupata habari kila siku na kusubscribe pia na kucomment. Asante sana, ni mimi mtangazaji wako HD Ansi David. Asante sana.